Karibu sana ndugu yangu msikilizaji unayenitazama na unayenisikiliza tena siku njema ya leo, ili tujifunze jambo muhimu sana litakalotusaidia katika maisha yetu na kuendelea mbele. Leo tuna ujumbe mzuri katika Sauti ya Upatanisho. Tunaenda kukutana na ujumbe ambao ni muhimu sana utakaotusaidia kuendelea mbele. Ujumbe wa leo unasema umuhimu wa udhabiti wa moyo. Umuhimu wa udhabiti wa moyo au moyo na udhabiti wake. Tunataka tujue habari za moyo, maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Moyo unadhihirishwa katika neno la Mungu kama kitovu cha uzima wa binadamu, kama msingi wa uzima wa mwanadamu. Moyo umedhihirishwa kama nguvu na msingi wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku hii njema ya leo tunajifunza kuhusu hilo kwamba tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kumbuka neno halijasema tulinde mwili. Neno halijasema tulinde kitu kingine chochote. Limesema moyo kuliko yote tuyalindayo. Ni kweli ni muhimu kulinda mwili, ni muhimu kulinda mke wako, kulinda mume wako, kulinda wanao, ni muhimu kulinda kazi yako, ni muhimu kulinda biashara yako, ni muhimu kulinda fedha zako. Lakini neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Awamu hii ya kwanza ya somo hili nataka tuelewe kitu kimoja au viwili, kwamba kwa nini Mungu anasema tulinde sana mioyo yetu? Kwa nini anaposema anazungumza kwamba kwenye moyo ndiko zitokako chemchemi za uzima? Maana yake ni kwamba moyo kama msingi wa kila kitu katika maisha yetu, ndiko kuna kila kitu, ndio store kubwa, store kuu, ndio bohari kuu la Mungu la kuwekeza vitu katika ulimwengu huu na ulimwengu pia ujao. Mungu ametuumba tukiwa na moyo, na moyo wa mwanadamu una misingi ya vitu vyote vinavyohitajika katika maisha. Moyo una mifumo yote. Biblia inazungumza katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake moyo una macho, moyo una masikio, moyo una kinywa, moyo una kila kitu unachokiona katika mwili. Bwana atusaidie sana. Ndugu yangu msikilizaji, wewe ambaye umeokoka, umemjua Kristo, wewe ambaye hujaokoka, hujamjua Kristo, kitu cha msingi sana katika maisha yetu ni moyo. Tukilinda mioyo yetu, tutakuwa tumelinda miili yetu, tutakuwa tumelinda afya zetu, tutakuwa tumelinda fedha zetu, tutakuwa tumelinda kazi zetu na biashara zetu zote, tutakuwa tumelinda waume na wake zetu na watoto wetu. Mioyo ndio kitovu cha kila kitu. Kila kionekanacho nje hudhihirishwa kwanza moyoni. Moyo huzungumza kwanza kabla ya mwili kuzungumza. Moyo huona kwanza kabla ya mwili kuona. Kabla ya macho haya ya mwilini kuona, moyo ushaona tayari. Na ndio maana Mungu anazungumza hayo. Maana yake ni kwamba chochote kinachopangwa na mwanadamu huanzia moyoni. Baada ya kupangwa moyoni ndio kinadhihirika nje ya mwili, kwenye mwili. Kwa hivyo ni muhimu tuelewe kwamba moyo ni kitovu cha nguvu za mwanadamu. Ndio msingi wako wewe, ndio msingi wangu mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo siku hii njema ninataka kuwaasa na kuwafundisha kwamba tuangalie sana kile tunachoweka mioyoni mwetu. Chochote tunachoweka mioyoni mwetu tukichuje. Tuhakikishe kabisa ni kitu ambacho ni sahihi, kitatusaidia, kitatuongoza na kutuelekeza. Na wakati mwingine tunapopata mawazo mabaya mioyoni, tushughulike nayo mapema Tuyaharibu mapema, tuyapinge mapema, tuyakatae mapema, ili kile kitakachodhihirishwa nje kiwe sahihi, kiwe kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, lakini kiwe kwa ajili ya faida zetu wenyewe. Ni muhimu sana uangalie moyo wako, utafakari moyo wako jinsi ulivyo, jinsi unavyoishi. Je, unafanya kile ambacho moyo wako umekutuma ufanye, au unapingana na mawazo mazuri ya moyo? Biblia inasema ya kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo moyo unapotafakari kuhusu neno la Mungu, ninaomba tukalikiri na kulifuatilia na kulifanyia kazi neno hilo ambalo moyo umelitafakari. Na wakati mwingine ni muhimu sana kwamba tuandamane, moyo ukaandamane na Mungu ili mwili uandamane na Mungu. Kumbuka mawazo yanayopangwa moyoni kama ni mema, basi mambo yanayojitokeza nje ni mema. Ukiwa hapa na moyo wako uko mjini, kumbuka kama moyo wako uko katika ibada, basi hata kama mwili wako uko hapa, utakuwa kwenye ibada, utamtukuza Mungu. Lakini kama moyo wako uko hapa na mwili wako uko mjini, hapa kuna ibada, basi unaendelea kumwabudu na kumtumikia Bwana. Lakini kama moyo wako umeandamana na mwili wako, au moyo wako uko katika dhambi, katika mambo yasiyopendeza Mungu, lakini mwili wako unajifanya uko katika ibada, kumbuka hayo yote ni batili. Ndio maana Yesu akasema, amtazamaye mwanamke na kumtamani, huyu amekwisha kuzini naye moyoni mwake, ingawa hajazini mwilini. Kwa hivyo moyo ndio ati halisi ya kimungu. Unapotenda moyoni, tayari umemaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku njema ya leo tumejifunza jinsi ya kuwa thabiti katika mioyo yetu, lakini jinsi ya kulinda mioyo yetu ili tuweze kuwa salama. Ninakuombea ndugu yangu msikilizaji, Mungu akusaidie uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, kwanza moyoni, lakini pili katika udhihirisho wa nje. Mungu awabariki sana na wapenda. Shalom, shalom. Hallelujah.